Hiki ni kitu cha kwanza kabisa kuweza kutokea Tanzania. Hakuna kampuni yoyote ile ya betting na bank ambazo zimeweza kuungana na kuweza kuwa na product kama hii. Kwa hiyo ni heko kwa Watanzania, ni heko kwa vijana wa Tanzania ambao tuko hapa mbele, ambao wengine wapo ambao wamekuwa wanafanya kazi behind the scenes, ambao hawaonekani hapa mbele, lakini wameweza kutia jitihada kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba product kama hii inakuja kwenye market ya Tanzania na kuweza kuwa ni product ya kwanza. Hatutashangaa kabisa kuona benki zingine zinachukua mfano huu, kwa sababu pia naamini SimBanking, it was the first bank, I mean CRDB was the first bank ambayo ilikuja na SimBanking, na benki zingine zikachukua mlengo huo na kufanya kitu kama hicho. So M-Bet being the first company ya kuweza kushirikiana na CRDB SimBanking, naamini kabisa tumefungua milango na tumefungua akili za Watanzania wengine kwenye sekta zingine kama hizi kuweza kuja na product kama hii. Kwa sababu sisi tumekuwa wa kwanza, basi tunachukua nafasi hii kifua mbele kabisa kwenda na kusema kwamba ukitaka vitu vya kidijitali, kama ni bank tumia SimBanking, kama ikija kwenye upande wa betting tumia M-Bet. Na wakumbushe tu miaka 12 iliyopita M-Bet ndio ilikuwa kampuni ya kwanza kuweza kuleta mobile betting ama hii betting kupitia platform za simu. Na kipindi hicho miaka 12 iliyopita tulikuwa tunatumia USSD ambayo mpaka leo hii is still working, ambayo ni nyota 149 nyota 19 alama ya reli, ambayo mpaka sasa hivi inafanya kazi. Hiyo ndio ilikuwa step ya kwanza ya M-Bet kuweza kuingia katika soko na kuweza kuteka soko la watu ambao wanabashiri. Lakini baada ya hapo tumeona innovation zingine zilikuwa zinakuja, na sasa hii ni innovation nyingine tena ambayo tumeileta, na tunawasihi Watanzania waweze kuchukua nafasi ya kuweza kujaribu na kuweza kutumia hii innovation, kwa sababu nyingine kubwa ni kwamba ni inakurahisisha kufanya betting zako. Mfano, ungekuwa ni bila benki, ina maana kwamba ungeenda kuchukua hela kutoka kwenye akaunti yako then uweke kwenye simu, baada ya hapo tena ufanye ubashiri. Lakini sasa hivi ni rahisi sana, unafanya ubashiri wako kupitia M-Bet na unalipa kupitia SimBanking. So ile mlolongo mzima ule wa kutoa pesa kutoka sehemu fulani kuweka tena kwenye simu then tena kubet umekatwa. So hivyo pia wewe mteja unakuwa una save gharama kubwa sana ya kuhamisha hela kutoka sehemu fulani kwenda kwenye simu yako then kufanya ubashiri. So ni wasihi wa Tanzania waweze kutumia hii platform ya M-Bet ambayo kwenye M-Bet application inapatikana, unabashiri michezo yako, then ikija kwenye sehemu ya kulipa unachagua kulipa kupitia SimBanking ambayo ni CRDB. Baada ya hapo unapata kumbukumbu namba kama alivyoeleza Kibanda, unaenda tena kwenye application yako ya SimBanking, unaweka ile kumbukumbu namba, unalipia, then mkeka wako unakuwa umetiki. Baada ya hapo ukipokea hela zako, unachukua tena kadi yako ya Tembo Card, popote pale kwenye manunuzi unachanja. So hela yako unakuwa inatembea kwenye mitandao. Kingine pia, watu wengi ambao wanabet huwaga wanapata shida ya kuweza kujua labda mwezi huu nimeweza kutumia let's say 10,000 kwenye kufanya betting zangu na hii 10,000 imeweza kuniletea kiasi fulani. Ni vigumu sana watu kuweza kutambua hicho kitu ama kuwa na mahesabu hayo, au wengine waga wanatumia madaftari. Lakini sasa kupitia SimBanking inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kupitia SimBanking unakuwa na kitu ambacho kinaitwa statement. Kwa hiyo unapobet na pesa zako zinavyoingia, mwisho wa mwezi ukiingia kwenye application yako unaangalia statement yako, unajua kabisa nimeinvest labda 10,000 kwenye betting zangu na faida yake niliyopata mwezi huu ni shilingi 50,000. So naweza kutumia shilingi 40,000 na kureinvest tena shilingi 10,000. So ni platform ambayo tukiweza kuitumia katika hali ya ustadi na kwa akili zaidi, basi maisha yetu ya kufanya beti na maburudani zetu za kufanya beti zinakuwa ni burudani zenye faida lukuki.